Kama kuna taarifa ambayo baadhi ya mashabiki wa klabu ya Manchester United hawataki kuisikia ni hii hapa.
Michael Carrick is expected to stay at Manchester United and continue as a head coach from next season to get the permanent job at the club. It's always been the expectation. I always told you the chances were increasing, and now Michael Carrick expected to stay, continue and lead the Manchester United project in the summer transfer window as well. Excellent job by Michael Carrick since he joined on an interim basis in January, bringing Manchester United back to Champions League football. And now the agreement to continue at the club is very close, just waiting for the final steps, and then he's expected to put pen to paper, sign a new contract at Manchester United on permanent basis. And so Michael Carrick and United ready to continue.
Huyu ni mwandishi wa habari nguli ulimwenguni ambaye anahusika sana na taarifa ambazo ni za uhakika kwa asilimia 99, Fabrizio Romano akiripoti kwamba klabu ya Manchester United wapo mbioni kumpa mkataba kocha wa sasa wa muda wa klabu ya Manchester United Michael Carrick. Ikumbuke kwamba toka Carrick amepewa kibarua cha kuinoa Manchester United mara baada ya kocha wa zamani Ruben Amorim kutimuliwa, Carrick amekuwa na mwendelezo mzuri sana ndani ya Manchester United akitengeneza kikosi imara, lakini akiboresha mahusiano ya wachezaji na pia wachezaji wengi wameonekana kujituma zaidi chini ya kocha Michael Carrick. Kwa hiyo ndio maana Manchester United muda wowote kuanzia sasa watampa mkataba rasmi Michael Carrick, lakini bado mpaka sasa ripoti hazijasema kwamba atapewa mkataba wa muda gani, lakini Manchester United wapo mbioni kumalizana naye na muda wowote watamtangaza. Lakini sasa kitu ambacho kinafanya mashabiki wengi wa United waumie ni kwamba kuna makocha wengi sana ulimwenguni kwa sasa ambao wanaweza kupewa kibarua cha kuinoa Man United na wakaifikisha nchi ya ahadi, wakairudisha Manchester United ya miaka ya nyuma ambayo ilikuwa ni timu fulani ambayo ni ngumu sana pale ambapo unakutana nayo mara nyingi sana. Man United ilikuwa na matokeo mawili tu, kushinda au kusare, yani kufungwa ilikuwa ni nadra sana. Kwa hiyo mashabiki wengi wa Man United wanaamini bado Michael Carrick sio mtu sahihi wa kuinoa Man United, lakini wanaamini kabisa kwamba hiki ambacho alikifanya Michael Carrick ni kama vile ambavyo ilitokea kwa Ole Gunnar Solskjaer ambaye alivyopewa ukocha wa muda timu ilirudi katika rhythm yake na ikawa inafanya vizuri sana, lakini baada ya kupewa sasa mkataba wa kudumu timu ikawa haieleweki, wachezaji hawaeleweki wanachocheza uwanjani, lakini mwisho wa siku matokeo kwa Manchester United mazuri yalikuwa ni sare, tofauti na sasa chini ya Michael Carrick ambapo Manchester United wanapata ushindi. Kwa hiyo United mashabiki wao wanalinganisha ubora aliokuwa nao Ole Gunnar Solskjaer na ubora ambao anao Michael Carrick, wanaona kama vile tu ni swala la muda kwamba pale ambapo walipewa timu ilifanya vizuri, lakini mara baada ya kupewa mkataba wa kudumu pengine walianza kupandikiza falsafa zao halisi na baadaye United ikafanya vibaya. Lakini taarifa ni kwamba muda wowote Michael Carrick anasaini kandarasi na The Red Devils.